J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Yes, anaitwa Serge Eric Zeze, mchezaji wa timu ya Raja Casablanca, lakini kwa sasa ni mchezaji huru. Anahusishwa kujiunga na miamba ya soka nchini Tanzania, sio wengine ni Simba Sports Club, mnyama mnyamani. Natamani kufahamu ili dili limekaaje, na hapa nipo na mchambuzi wa kuaminika nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, si mwingine ni MTILA Soni. Atuambie yeye anajua lipi kuhusiana na mchezaji huyu. Mimi naitwa Christopher Beda Mwana Janduro, na nyuma ya kamera ni AP Classic. Unaitazama J&R Mtita TV, rafiki namba moja, burudani na michezo. Twende sawa. Naona uko sawa kaka?
Niko sawa kabisa, habari yako?
Mimi nashukuru Mungu niko sawa kabisa.
Sawa sawa.
Naam kaka, leo jambo ambalo limenileta hapa ni kumjadili mchezaji mmoja tu. Huyo si mwingine ni Serge Eric Zeze, mchezaji tuseme mchezaji wa Raja Casablanca. Licha kwamba kwa sasa ni mchezaji huru, yani ameachwa na Raja Casablanca. Natamani kufahamu anahusishwa kujiunga na Simba Sports, pengine mezani kwako kuna nini kuhusiana na mchezaji huyu?
Sawa sawa. Kwanza kabisa nimefurahi kumwongelea mchezaji huyu Serge Eric Zeze. Hili jina la Serge mara ya mwisho tulilisikia kwa mchezaji anaitwa Serge Pasco Wawa, fundi wa Ivory Coast. Ehe, ukisikia mchezaji anatoka Ivory Coast, wewe mwenyewe unajua nini kinakuja kichwani mwako. Sawa. Kabla sijaendelea mbele nikuulize tu swali. Mchezaji anatokea Ivory Coast, si ndio? Timu ambayo anatoka inaitwa?
Raja Casablanca.
Kocha wa Simba wa sasa anatokea?
Ametokea Raja Casablanca.
Sawa sawa, nadhani unaona kuna mwingiliano hapa. Sawa. Bwana huyu mchezaji ambaye asili yake makuzi yake ya soka kwanza ameyapatia ASEC Mimosas, sawa, ameanzia huko, baadaye akaenda kucheza Asante Kotoko ya Ghana, amekaa huko misimu miwili, baadaye ndo akaja kuingia Raja Casablanca ambapo alikutana, inaonekana kabisa alikutana na kocha Fadlu Davids, sawa, kwa wakati huo. Lakini pengine inaweza ikakustua wewe na mashabiki mbalimbali kuona kwamba okay, mbona huko Raja Casablanca alikuwa achezi mara kwa mara. Ukiliangalia kwa kina hili swala la Serge Eric Zeze ambaye pia mimi naweza nikamuita mtoto 2000, alizaliwa tarehe 24 mwezi wa 3 mwaka 2000, ana miaka 25 sasa. Inaonekana wakati Zeze anaingia Raja Casablanca ndio wakati huo Fadlu Davids anatoka kuja Simba Sports Club. Kwa hiyo inaonekana wazi pia kuna mahusiano mazuri sana na mahusiano yanaendelea kati ya mchezaji na mwalimu. Sawa, inaonekana kabisa hata uwepo wake pale Raja Casablanca ulipiganiwa sana na kocha Fadlu Davids. Lakini wakati kocha anaondoka, mchezaji akawa tena hapati nafasi mara kwa mara. Lakini kwa sasa wana Simba wategemee hilo, wategemee kumuona mchezaji msimu unaofuata akiwa kwenye timu yao. Sawa.
Lakini pia sasa tusalie hapo hapo. Kwa namna ambavyo unakiona kikosi cha timu ya Simba Sports Club mnyama, na Eric Zeze anahusishwa pia. Kwa namna ambavyo pengine umefuatilia Eric Zeze, unadhani anakuja kuongeza hasa nguvu katika eneo lipi na lipi?
Eric Zeze anakuja kuongeza nguvu katika eneo la kiungo kwa sababu Eric Zeze mwenyewe ni box to box midfielder. Sawa, na tumeona kwa kipindi cha karibuni timu ya Simba haifanyi vizuri katika eneo hilo. Sawa. Kwa mimi nina uhakika kabisa, sawa, nina uhakika kabisa kwa aina ya mpira anaocheza Serge Eric Zeze na kwa jinsi ambavyo kiungo cha Simba kimecheza msimu huu, ana nafasi kubwa sana ya kuja kucheza na kuleta mabadiliko.
Kwa hiyo tutaraji kuiona Simba ijayo ni bora sana sana.
Na kuahidi hicho kitu. Kwa sababu mimi binafsi nimemfuatilia mchezaji Serge Eric Zeze kama nilivyokuambia kuanzia huko ASEC Mimosas, na tunajua wote ASEC Mimosas ni chuo cha wachezaji hasa au viungo. Viungo unaowasikia wanafanya vizuri hapa Tanzania wametoka chuoni wapi? ASEC Mimosas. Kwa hata Asante Kotoko wa Ghana ambao ni mabingwa wakubwa waliweza kumuona mchezaji, sawa, akiwa anatokea wapi? Akiwa anatokea mchezaji akiwa anatokea ASEC Mimosas, sawa, Asante Kotoko wakampenda, wakamleta, wakakaa naye pale misimu miwili, ambapo hata Raja nadhani unajua kwamba Raja ni wafalme wa soka la Morocco pia. Mpaka wanamchukua mchezaji kutoka Ghana, wewe mwenyewe unapata picha. Kama mtu alionekana Raja Casablanca anaweza, kwa nini ashindwe Simba? Na matumaini makubwa anafanya vizuri, wala ina shaka.
Yes, lakini kwa upande hapo hapo mnyamani Simba Sports Club mnyama, tunafahamu kwamba msimu ujao wana mengi ya kutaka kufanya. Kwanza kurudisha heshima ndani ya Msimbazi. Pia tunafahamu pressure ya mpira wa Tanzania. Unadhani labda kitu ambacho pengine inabidi akizingatie sana, hasa kuhusiana na pressure ya mpira wa Bongo?
Swali zuri sana na nimelipenda. Unajua kinachotokea ndani ya Simba, Simba inagawanyika makundi mawili. Wapo watu ambao wanaongea ukweli na hao wanaoongea ukweli ndio wanaoipenda Simba. Kusema kwamba mtani wetu anasajili, ana wachezaji wa viwango ambao si hatuna. Hawa ndio wanaiambia timu ukweli. Sawa? Kwamba kama mpinzani ana wachezaji wa kiwango cha hali ya juu, hamna dawa nyingine. Dawa ni sisi kuingia sokoni kusajili wachezaji wenye kiwango cha hali ya juu. Nitakurudisha nyuma kidogo. Ukirudi Simba ile ambayo ilikuwa imesumbua hapa nchini Tanzania, utakutana na marehemu, sawa, Mafisango, Patrice Mafisango, utakumbuka Samata alikuwa pale, utakumbuka kina Okwi enzi zile, sawa. We mwenyewe majina nikikutajia hata sasa hivi uyaoni katika soka la Tanzania la Simba, sawa. Kwa hiyo kuna namna fulani Simba wanakosea hasa katika usajili. Haya mambo mengine haya ya kusema kwamba sisi ni bora, sisi ni bora, huwaga yanaongelewa, lakini tayari mwisho wa msimu kauli zinabadilika kuona kwamba kuna changamoto. Kwa mimi nadhani hawa upande wa pili wa mashabiki ambao wenyewe waongei ukweli kusema kwamba sisi bwana mtani ni bora, tunabidi tusajili tuwe kama mtani, hawa waache, ndio wanarudisha timu nyuma. Mimi na uhakika kabisa kama Simba watatulia, watafanya usajili, kuacha maneno maneno bla bla, kudanganyana hizi, kusema kwamba kwenye klabu bingwa Afrika sio niko namba 4, sio namba zile ni pointi na hazikusanywi ndani ya msimu mmoja. Ule ni mwendelezo wa mafanikio ambao walikuwa wakiyafanya huko nyuma. Lakini kwa sasa hamna janja janja. Sawa, mimi nitakupa tu mfano mdogo. Kuna timu kama Singida. Yaani ukiangalia timu za Tanzania ambazo zinaingia sasa katika ushindani wa Simba, Yanga na Azam ni Singida. Wewe mwenyewe unaweza ukaona kila msimu unapoelekea kuisha wachezaji wao wengi wanahusishwa na timu hizi kubwa. Kwa nini? Kwa sababu pale kuna watu wanaonekana wanafanya vizuri kwenye usajili. Ukisikia saizi Bada anatakiwa, ukisikia Soa anatakiwa, sawa? Unapata picha kwamba Singida afanyi kingine bali ni usajili. Na katika usajili huo ndio umeona ameanza kuzisumbua timu. Kama Simba anacheza na Singida anapata changamoto, manake Singida hana wachezaji wazuri, sio maneno maneno. Kwa mimi ushauri wangu na naamini Simba yenye mabadiliko itategemeana sana na usajili, sio maneno ya mdomoni, haya ubaya ubwela, hizi slogani.
Yes, lakini pia hapo hapo natamani kuongeza jambo, kuuliza jambo. Kwani hii Simba ni mbovu kiasi hicho?
Sawa sawa, na napenda pia swali lako. Unaweza ukasema Simba mbovu au sio mbovu ukimlinganisha na nani? Sawa? Kama utamlinganisha na walio chini yake utasema Simba ni bora. Lakini Simba siku zote mshindani wake ni nani hapa nyumbani?
Ni Young Africa.
Young African. Kwa hiyo ukilinganisha Simba na Young, jibu linakuja moja kwa moja, Simba sio bora mbele ya Young Africans. Kwa hiyo kama yeye anataka ubora wa nyumbani ya mtawala Young African, hamna dawa, ni kusajili wachezaji wenye viwango vya hali ya juu. Nitakurudisha juzi hapa mechi ya mwisho ya Simba na Yanga, mwalimu Fadlu Davids alichokuwa anasema. Mwalimu aliongea, katika crew yangu na wachezaji nimesajili wachezaji wachache, alitaja wachezaji watatu, sawa? Alimtaja Mpanzu, sawa, alimtaja Ateba, sawa, akamtaja na goalkeeper Kamara, sawa. Na yeye mwenyewe anaonekana kabisa amelizishwa na hao wachezaji wake. Kinachotakiwa kifanyike ni nini? Ni kuendelea kusajili watu kama hao. Msimu huu tayari tushaona watatu wamepatikana, si ndio? Inabidi dirisha lijalo wajitahidi apate tena labda watu angalau wangapi? Watano waje kuungana na hawa kuongeza nguvu. Si ndio hivyo? Kwa hiyo kama hamna usajili ambao utakuwa bora, sawa, basi ataendelea kuwa chini ya Yanga. Yanga itaendelea kuwa bora, Simba inakuwa sio bora. Na hii ni mbinu ambayo Yanga wanaitambua kwa muda mrefu kwamba wao ili wafanye vizuri sio mdomo wa sajili. Kwa hiyo na uhakika kabisa Simba anaweza kuwa bora kwa timu za chini yake, lakini kwa Yanga bado.
Oh, unataka kuniambia kitu pekee ambacho kimesalia kwa Simba ni kufanya usajili?
Kufanya usajili, lakini pia maelewano. Tayari kukosa mataji kumepoteza mwelewano ndani ya Simba, naweza nikakwambia hivyo. Kwa nini? Tayari kuna upande wa mashabiki washaanza kurushia vikombe wa viongozi kwamba kiongozi fulani hatumtaki, si ndio? Kiongozi huyu huyu ambaye unaweza kukuta wakati wanacheza fainali ni yule yule aliyofikisha kucheza fainali. Tayari kuna mpasuko kati ya wachezaji na viongozi. Tayari ni muda ule unaonekana kabisa lawama, anafukuzwa nani, anafukuzwa nani. Warudi kwenye umoja wao. Yaani wanachotakiwa kukubali ni kwamba mpinzani wetu saizi amekuwa bora. Tunaunganaje sisi? Sawa, ili kwenda kumshusha mpinzani ni kuangalia sasa tunafanyaje kuboresha timu yetu kwa kuziba makosa ambayo tumeyafanya msimu uliofanyaje uliopita. Hawezi mtu kuchukua makombe matano kwa bahati mbaya, Chris, hawezi. Yaani lazima huyu mtu alijipanga. Sawa, alijipanga na wewe mwenyewe unaona kabisa alijipanga. Haiwezekani mtu awe na mataji matano, sawa, alafu ucheze naye mechi tano, sawa, mfululizo akufunge, alafu katika hizo mechi tano mechi moja wapo akufunge goli tano, haiwezi kuwa bahati mbaya. Wasajili, mimi nashauri wasajili. Na kama hivi tumeanza kuona ambapo tumemhusisha huyo Zeze, ndo mwanzo huu sasa na ndo msimu. Na ndo maana hapo hapo Ukiangalia wapinzani wao tetesi zao ni nyingi. Yaani Yanga tayari anasajili kimya kimya. Sijui unaliona hilo. Lakini tetesi za Simba ndo tumeona zimeanza na Serge Zeze. Isiwe maneno. Yasiwe maneno. Yaani kama kweli mchezaji anasajiliwa aje kusaidia timu, anasajiliwa mchezaji. Hilo litakuwa jambo la msingi sana, mimi naamini.
Mimi ni kushukuru sana.
Asante sana Chris.
Naam, bwana huyo alikuwa ni mchambuzi MTILA Son. Kwa namna ambavyo amezungumza, nadhani tumemuelewa kwa uzuri kabisa juu ya dili la mchezaji huyu Serge El Zeze, mchezaji wa timu ya Raja Casablanca ambaye kwa sasa yupo huru. Nadhani ameweka wazi kwa namna ambavyo pengine dili lake huenda likatiki ndani ya Msimbazi. Hadi kufikia hapo, mimi sina la ziada, ni kushukuru sana sana wewe ambaye umesubscribe, kushare na kucomment kwa marafiki, pia mwanamichezo popote pale mlipo. Zikom kwa mbili. Bye bye.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.